Rais mteule wa Marekani Donald Trump anataka kuona Israel na Hamas wakifikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza pamoja na kuachiliwa kwa mateka wa Kiyahudi waliobaki, amesema Senator wa Republican Lindsey Graham katika mahojiano yaliyochapishwa na Axios weekend hii. Zaidi ya Wapalestina 44,000 wameuawa Gaza tangu mapigano yalipoanza kati ya Hamas na jeshi la ulinzi la Israel IDF zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Trump ana azma kubwa zaidi ya awali ya kuhakikisha mateka wanatolewa na anaunga mkono usitishaji wa mapigano unaojumuisha makubaliano ya mateka. Anataka hili lifanyike sasa, Graham alisema. Alisafiri kwenda Mashariki ya Kati mapema mwezi huu na akakutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa mujibu wa Axios, Graham huwasiliana mara kwa mara na Trump na kumshauri kuhusu masuala yanayohusiana na sera za kigeni na Mashariki ya Kati. Seneta huyu alisema rais mteule anataka kufikia makubaliano kuhusu Gaza ili aweze kuzingatia masuala mengine, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya Israel na Saudi Arabia na kuunda ushirikiano wa kikanda dhidi ya Iran. Graham alionyesha matumaini kuwa Trump na Biden watafanya kazi pamoja wakati wa kipindi cha mpito kuhakikisha mateka wanatolewa na kusitisha mapigano, alisema. Mapema wiki hii, afisa wa Hamas Sami Abu Zuhri aliambia Reuters kuwa kundi hilo la kijeshi liko tayari kwa usitishaji wa mapigano na Israel. Kulingana na Zuhri, Hamas imeonyesha kubadilika kwa kiwango kikubwa na inaendelea kuvutiwa na kufikia makubaliano ya kumaliza vita Gaza. Kwa upande wake, Netanyahu alikiambia kituo cha Israel 14 Alhamisi hii kuwa yupo tayari kwa usitishaji wa mapigano wakati wowote ikiwa tu Israel itaweza kufanikisha kuachiliwa kwa mateka. Hata hivyo, aliongeza kuwa usitishaji wa mapigano hautamaanisha kumalizika kwa vita dhidi ya Hamas. Kwa mujibu wa AFP, Hamas imeiarifu Misri, Uturuki na Qatar kuwa iko tayari kwa usitishaji wa mapigano na kubadilishana wafungwa kwa umakini. Mnamo Novemba 27, Israel na kundi la Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanon lenye msimamo wa kuiunga mkono Palestina walikubaliana kusitisha mapigano kwa upatanishi wa Marekani na Ufaransa. Makubaliano hayo yalianza kutekelezwa Jumatano asubuhi, ingawa pande zote zimeendelea kushutumiana kwa madai ya uvunjaji wa makubaliano hayo.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.